Lakini ndugu zangu waheshimiwa wabunge, kama mnaona hii sheria ni ya manyanyaso kwa wananchi, tukae hapa tulete mswada tubadilishe upana wa barabara uwe sentimita 2 basi, na sisi tutaanza kutekeleza kwamba upana wa barabara kuanzia leo ni sentimita 2. Lakini kama mmepitisha wenyewe hiyo sheria kwa kutoa maamuzi makini, kwa sababu wengi tumezoea maamuzi magumu, maamuzi magumu hata vibaka wanafanya. Ni maamuzi makini ya kuhakikisha kwamba barabara za Tabora zinajengwa kwa kiwango cha lami,
Tukiwa bado tunamkumbuka hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alifanikiwa kuishi miaka 61 ambayo kimahesabu ni sawa na siku 21,960, sawa na saa 527,040 na dakika 31,622,400, na tokea kuzaliwa kwake mwaka 1959 hadi mwaka 2013 ambako kimahesabu ni sawa na siku 19,440. Na hapa alikuwa waziri wa ujenzi akihudumu katika serikali ya awamu ya 4 ya Jakaya Mrisho Kikwete, akiwa kazini bungeni jijini Dodoma akimjibu Mheshimiwa Chenge aka mzee wa vijisenti aliyetaka sheria ipindishwe ili watu walipwe fidia, lakini Kamanda Magufuli alimtolea uvivu na kuonyesha msimamo bila woga. Hakika tutakukumbuka jemedari.
ambazo kwa kweli napenda kukiri Mheshimiwa Chenge, ile barua nimeshaipata kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaangalia ni nini cha kufanya. Amesema nashukuru kwa fedha zinazotengwa kwa ajili ya barabara ya Ramadi Bariadi, fidia zilipe kwa watu wa Usagara Kisesa. Usagara Kisesa hawatalipwa fidia. Ile barabara imeanza tangu enzi za ukoloni, tangu enzi za Ujerumani, ilijulikana kama barabara T8. Na wale watu wamejenga kwenye road reserve. Na ignorance of law is no defense. Kama wanaona wanaonewa waende mahakamani. Na bahati nzuri sisi tumeshawahi kupelekwa mahakamani tulipobomoa nyumba kwa nyumba za Ubungo kwenda Kimara, tulipelekwa mahakamani. Na kesi hiyo ni namba, ilikuwa na kesi ya Baus and others, kesi namba 39. Na aliyoisimamia alikuwa Mheshimiwa AG hapa. Walitushtaki maprofesa na nani na tulishinda. Na yeye ilikuwemo nyumba ya mjomba wake ikabomolewa. Najaribu kuzungumza ukweli kwa sababu sheria ni msumeno. Tusiwe tunapitisha sheria hapa alafu tunarudi nyuma watu tuangalie kulipwa fidia. Jimboni kwangu watu wamebomoa nyumba. Hata mimi ukuta wa marehemu baba yangu nimeubomoa, ulikuwa kwenye road reserve. Ni lazima tuzingatie sheria ili barabara hizi tuzijenge. Lakini ndugu zangu waheshimiwa wabunge, kama mnaona hii sheria ni ya manyanyaso kwa wananchi, tukae hapa tulete mswada tubadilishe upana wa barabara uwe sentimita 2 basi, na sisi tutaanza kutekeleza kwamba upana wa barabara kuanzia leo ni sentimita 2. Lakini kama mmepitisha wenyewe hiyo sheria kupitia CAP namba 167 ya mwaka 67, na sheria ilianza mwaka 32, mkaifanizia mabadiliko mwaka 40, mkaifanizia mabadiliko 42, mkaifanizia mabadiliko mwaka 49, mkaifanizia mabadiliko mwaka 57, mkaifanizia mabadiliko mwaka 59, mkaifanizia mabadiliko mwaka 67 kupitia CAP namba 167, na mmeifanizia mabadiliko kupitia sheria namba 13 ya mwaka 2007, tutatekeleza sheria. Siasa tuziweke pembeni. Tutabomoa nyumba za wana CCM, tutabomoa nyumba za wana Chadema, tutabomoa nyumba za Wagogo, tutabomoa za Wasukuma, tutawabomolea ili mradi wako kwenye road reserve. Barabara ikiwafata watalipwa fidia kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G. Lakini pia kwa mujibu wa sheria ya matumizi ya ardhi kama yalivyoainishwa kupitia sheria namba 6 Namba 7 na namba 8 ya mwaka 2007. Lakini pia kwa mujibu wa sheria namba 13 ya mwaka 2007. Tuzingatie sheria. We are just servant. Kazi hizi ni ngumu sana. Msifikiri mimi nafurahi kuliona linyumba linaanguka. Kuna matatizo yake. Tulikuwa tunajaribu kubomoa mwembe mmoja kwa Mheshimiwa Mwangunga kule. Ule mwembe, na is a true story, Mheshimiwa Mwangunga atawaeleza.
Mheshimiwa Mangungo
Mwangungo majina yale si magumu magumu ya kule.
wakili wa
Kampuni ya Karafi wamehangaika nayo siku nzima hawajauangusha. Wameleta maburudoza, wameleta mwembe ule haukuanguka. Tukamwomba Mheshimiwa Mwangungo kwamba waombe wale wazee mti ule uondoke. Aliposema tu kesho yake ukaondolewa tu na kaburudoza. Sasa kama wameshindwa kubomoa ule mwembe ule wenye mwembe huyu, unafikiri anasemaje kwangu? Kazi hizi ni ngumu. It's too risky. Lakini ni lazima tufanye kwa ajili ya Watanzania katika kuleta maendeleo ya kweli kwa Watanzania bila kujali outcome na matatizo yanayotupata. Mainjinia hawa wanapata inapitika. Tumechoka, mtu anatoka Bukoba aende mpaka Uganda, aende Kenya, halafu anakuja Dar es Salaam. Wale wa haya pamoja na Nshomile wao walikuwa wanapita huko wanazunguka, wanasema bwana, lakini sasa wananyosha moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Ni kwa sababu tumezingatia sheria. Sasa ni vizuri mtuache kama mmetuamini kufanya kazi, tufanye kazi. Kama hamtuamini, ni vizuri pia tuwapishe wengine waje ambao watakaotekeleza sheria kwa huruma huruma hivi ili barabara zitengenezwe. Nasema kwa dhati bila unafiki. Amezungumzia barabara za Nata Makutano, tumesha saini zitatengenezwa.
Dr. Magufuli kwenda kuzuru saiti kwake ilikuwa ni rahisi sana na wala sio jambo geni. Na kama uliliona geni katika kipindi chake cha urais, basi nakukumbusha tu kwamba akiwa na siku 19,080 tokea kuja kwake duniani, ambako kimahesabu ni mwaka 2012, alitembelea saiti kwenye daraja mojawapo la barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam, ambako alionyeshwa kukerwa na mwenendo wa kazi na ikamlazimu kutoa maagizo kwa mkandarasi kwamba ahakikishe siku hiyo daraja linapitika. Huyo ndiyo Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Sasa fanya wewe, usindanganye, niko kwenye site hapa mimi. Wewe huko kwenye site umeleta. Nataka kukwambia hii kazi leo barabara ipitike. Umenielewa bana? Maneno mengi ya nini? Sawa, maana yake nini? Mtakaje na mtu ambaye hajaanza hata kazi, hata kukata hajaanza, amekaa tu na magreda. Nimekuagiza hapa, nataka leo saa 8 nikitoka nikute anapitika magari.
Na hapo pia akatoa maagizo kwa mameneja wa TANROADS wa mikoa yote nchini.
Wito wangu kwa wahandisi walioko mahali pote, wahakikishe barabara zisijifunge. Hizi si mvua za kuleteleza barabara kujifunga. Inawezekana ni poor maintenance katika maeneo yao ambayo wamekuwa wakifanya, lakini kwa makandarasi walioko kwenye site waendelee kuhakikisha barabara zinapitika mahali pote.
Na kweli tutakukumbuka baba, kama ulivyosema.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.